Mheshimiwa Rais toka alipoingia madarakani, mmeona amehimiza sana kuendelea kuongoza taifa hili kwa kutumia R4, ikiwemo swala la maridhiano. Na jambo kubwa katika kukuza demokrasia nchini ni kuridhiana, na sehemu ya maridhiano ni kutekeleza wajibu wetu wa kikatiba, wajibu wetu wa kisheria na wajibu wetu wa kikanuni. Kwa hiyo katika kipindi hiki katiba inatuongoza kwamba tutakuwa na uchaguzi ili kupaza sauti za wananchi kule chini waliko, na sauti za wananchi zitapazwa huku chini waliko kwa kuzingatia uchaguzi wa kidemokrasia. Na ndio maana basi serikali imetengeneza utaratibu, imeratibu jambo hili ili tuingie sehemu ya pili sasa ya kuchagua viongozi wetu, kiongozi wa kijiji, kiongozi wa kitongoji, wajumbe wa serikali. Ni lazima zoezi hili lianze na uandikishaji. Kwa hiyo mbunge wenu leo nimeingia hapa jimboni na nitakuwa nanyi kata moja baada ya nyingine, na kazi kubwa tutaifanya kama hii tuliyoifanya hapa kwenye kitongoji changu. Tutakwenda kuwahamasisha wale ambao wamebakia hawajajiandikisha mpaka leo, wachukue fursa hii ya haki yao ya kikatiba ya kujiandikisha ili wachague viongozi wao ambao ndio watakuwa ni sauti zao za kuwawakilisha kutoka huku chini kwenye vitongoji vyetu, vijiji, kwenye kata na hatimaye kwenye wilaya, kwenye jimbo na kwenye taifa, na hasa mwakani tutakapoingia kwenye uchaguzi mkuu. Nilikuwa napokea taarifa ya halmashauri yetu, tumefanya vizuri, tumevuka zaidi ya nusu ya wanaotakiwa kujiandikisha, na hilo ni jambo, tuko zaidi ya 50% na kitu. Kwa hiyo tumejitahidi, na mmemsikia waziri wa TAMISEMI jana alipokuwa anahutubia, mkoa wa Ruvuma tumefanya vizuri, na tumefanya vizuri, inawezekana ni kwa sababu pia halmashauri yetu imefanya vizuri, imechangia kwenye halmashauri. Lakini nimefarijika sana kufika kwenye kitongoji changu, tayari tumeshafika 87.3% ya kujiandikisha. Lakini nipongeze sana diwani wa kata kwenye kata hii ambayo ninatoka, mpaka kufika jana tulishafika 83%.
Elizabeth Mathias Gumbo ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Peramiho. Kwa jimbo letu la Peramiho tuna jumla ya vituo 453 ambao viko kwa ajili ya kuendelea na zoezi la uandikishaji, na wananchi wameendelea kujitolea, na katika vituo vyetu tumefanikiwa kupata mawakala wa vyama viwili. Wako mawakala wa vyama vya Chama cha Mapinduzi, lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo nao pia wameweka mawakala katika baadhi ya vituo, sio vituo vyote. Kwa hiyo tuna aina mbili za mawakala ambao wako katika eneo letu. Zoezi la uandikishaji mpaka tunafunga siku ya jana tulikuwa tumefikia 51% katika vituo vyote. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpaka ikifika siku ya tarehe 20 ya uandikishaji ya mwezi huu Novemba, basi tutakuwa tumemaliza asilimia zote ambazo tumepewa kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ni uhamasishaji tu kwa wananchi ambao wanatakiwa kujiandikisha, ambao kidogo tunaona wanasuasua kwa hizi siku za mwisho, lakini mimi kama msimamizi wa uchaguzi nitoe rai kwa wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Songea, hususan jimbo la Peramiho, wajitokeze kwa wingi kumalizia hizi siku 5 ambazo zimebakia, wajiandikishe ili waweze kupata fursa ya kuchagua viongozi ambao watawatumikia kwa miaka 5, kwa sababu serikali za mitaa ndio serikali ya chini kabisa ambayo inawahusisha wananchi wote wa vitongoji, wanaweza wakatoa sauti zao na kupaza sauti zao kupitia vitongoji vyao.